Poleni na msiba.
Pole na wewe.
Jamani, tumepata pengo kubwa sana la rais wetu Magufuli. Magufuli tangu tarehe 17 nilipopata taarifa ya message muda wa saa 5 kasoro, nilisikitika sana. Na nilisikitika sana na nililia sana. Nilikuwa msiba nyumbani Kibara, ilibidi nirudi. Nije nikae hapa Nyamuswa kwangu nilipoolewa, nilipopewa majukumu ya kiserikali kama mwanamke mjane ambaye nilijitolea kumuona Magufuli kaingia madarakani na mimi ninaweza. Baada ya kuwa nimepata mshtuko huo wa Magufuli, kwa kweli nilisikitika sana na mpaka sasa hivi naendelea kusikitika sana. Tuko kwenye maombolezo haya. Katika maombolezo haya tumeomboleza kwa amani na najua tutamaliza kwa amani. Tutampa kampani familia ya marehemu Magufuli, tuko pamoja nao. Hasa rais wetu aliyoingia madarakani, mwanamke kama mimi ambaye ni Samia, yaani ninamuomba sana, tunamuombea kwa dua nyingi. Mimi nikiwa Muislamu pia ninamuombea sana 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 kwa niaba ya serikali zetu zote, pande zote, wilaya ya Bunda tunamuombea sana, tukiwa na mwenyekiti wetu ambaye ni Bupiripiri, mkuu wa wilaya, tunamuombea sana. Tunamuombea sana Samia aendelee kuwa na moyo wa ujasiri sana sana kama mimi nilivyo na ujasiri kwenye kata yangu ya Nyamuswa. Kwa hiyo jamani, sitakuwa na maelezo mengi. Poleni sana waandishi wa habari, poleni sana jamii zote kwa kupata pengo kubwa la rais wetu Magufuli. Yaani jamani, sijui tutampata wapi baba yetu. Tutamwenzi kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Nyerere alivyotutoweka duniani, katuachia mambo makubwa sana. Tulikuwa tunafikiri nchi yetu itaenda kuuzwa na watoto wetu, lakini tukampata jasiri jembe kubwa ambalo limetuokoa sisi wajane, limetuokoa kina mama, limeokoa watoto wetu. Ametufanyia mambo makubwa sana. Ametujengea hospitali ya wilaya kata ya Nyamuswa, katuongoza katika madarasa ya wanafunzi wetu mpaka sasa hivi hapa nilipo amekata roho, bado nilikuwa na ujenzi wa shule ya msingi kata ya Nyamuswa, nilikuwa na bado na ujenzi wa shule ya sekondari Makongoro sekondari, ingawa nilikuwa tumeshamaliza kupiga ripu, bado tulikuwa tunamsubiria Samia amalize maombolezo mazuri tuendelee na kazi. Asanteni sana kwa maelezo yote hayo niliyotoa.
Jina.